Nimewamiss sana, lakini namshukuru sana Mungu amenipa kibali kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo. Basi tufungue kwa maombi. Najua tuna dakika moja, na katika hiyo dakika moja basi tunamshukuru sana Mungu kwa hiyo siku ambayo ametupa. It's a gift from him, not us waking up, but he gave us this day. For you, every day is a breath of life, and every day is a day to celebrate God. Baba, tunasema asante. Hakuna kama wewe Mfalme, hakuna wa kufananishwa na wewe wala hata kuwepo. Nasi tumekuja mbele zako tukishuka kabisa ili wewe ukapate kuinuliwa. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunasema asante kwa ukuu wako Mfalme, asante kwa ulinzi wako, asante kwa afya njema, asante kwa akili timamu, asante for a clean spirit, Lord. Tunaomba Mungu kae pamoja nasi tunapoanza siku hii, tunapotembea pamoja nawe Bwana, ukaseme nasi mmoja mmoja na ukaseme nasi kama wamama ambao tumeamua kukutana mahali hapa Bwana. We are not taking this day for granted. It's not about us, it's all about you, Jehovah God. Ninaomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anaenda kusimamia somo hili la leo Bwana. Somo hili pamoja na kwamba tunalisoma kila wakati, lakini likatufunue na kutuongeza kutoka kiwango kimoja na kwenda kiwango kingine. Jina lako likahimidiwe, jina lako likatukuzwe sasa na hata milele. Amen. Mungu anasema tuimba wimbo mfupi sana and then I'll give the platform to the speaker.
Amen.
Mwezi wa sita, we are in mid year. Forget about the 5 months that have passed. Focus on lango la mwezi huu wa sita, ili Mungu akafanye kitu tofauti katika maisha yetu, katika huduma zetu na kwa watoto wetu, katika waume zetu and everything that is surrounding you. Hallelujah. Wewe ni Mungu utoshaye, wewe ni Mungu fariji, uliacha enzi yako uje utukomboe.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu fariji, wewe ni Mungu uwezaye, wewe ni Mungu utoshaye, umeacha enzi yako uje ututendee. Wewe ni Mungu tendaji. Haleluya. Mungu awabariki sana. Karibu sana mtumishi wa Bwana. We are ready, we are excited with our Bibles open to hear from you. Hallelujah, and from the Lord that has sent you. Asanteni sana, karibuni.
Asante sana, asante sana.
Amen.
Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Tunamshukuru Mungu, ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Amen. Ni jambo la kumshukuru Mungu kila wakati kuja mbele za Mungu kujifunza neno la Mungu, kwa sababu wapo wengi ambao walitamani, wengi hawajapata nafasi ambayo tunayo. So let's not take it for granted. Let's have the hearts of thanksgiving every time we come before Him. Amen. Amen.
Amen.
Kama tunavyojua siku ya leo tunaenda kujifunza Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Lakini kabla hatujaanza nitaenda kufanya recap ndogo tu kutoka mahali ambapo tumetoka sura ya 8. Kwanza tukumbuke kuanzia mwanzo kwamba kama tunavyojua vitabu vya Injili viko vinne, lakini tunajua kila mmoja alikuwa ana specific audience ambayo anaiandikia, na Mathayo yeye alikuwa anawaandikia Wayahudi kujaribu kuwaonyesha kwamba Yesu Kristo ndio yule ambaye Mungu aliwaahidi kupitia uzao wa Ibrahimu, ndiyo yule ambaye Mungu aliahidi pale katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo everything Mathayo anachokifanya ni kujaribu kuonyesha hivyo. Kwa hiyo ili Wayahudi waweze kuamini, kuna vitu ambavyo kuna the way he's writing, his nisemeje, style of writing ni anakuwa kama ana agenda fulani kwamba by writing this way you will understand that he is a Messiah.
Kwa hiyo tunaona kwamba Mathayo kwenye chapter 8 na 9 amechagua miujiza 10 ambayo hii miujiza inaitwa ni Messianic miujiza pekee ambayo Wayahudi siku zote walikuwa wanajua kwamba atakayekuja kufanya hii miujiza ndiye Kristo, ndio Yesu, ndio mpakwa mafuta. Amen. Kwa hiyo na miujiza hii amechagua miujiza 10 kwa sababu tunakumbuka Musa alipiga miujiza 10 kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani. Kwa hiyo the same way kwamba Yesu yule Mesaya anakuja na miujiza 10 ambayo inatutoa sisi utumwani, gizani, kutuingiza katika nuru. Lakini tofauti iliyopo kati ya miujiza ya Yesu na miujiza ya Musa inaonekana wazi. Miujiza ya Musa ilikuwa ni kuharibu, lakini miujiza ya Yesu ni kuleta wokovu. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo kwamba Yesu amekuja kuleta wokovu. Kwa hiyo miujiza iliyoko chapter 8 na chapter 9 imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Kulikuwa na miujiza ya kuponya mwili ambayo tumeangalia kwanza. Tuliona kuna muujiza ule ambapo aliponywa kwanza mwenye ukoma, pakawa na mama yake Petro akaponywa, alafu pakawa na mtu mwenye mapepo. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba Yesu anao uwezo wa kuponya. Na tunakumbuka kwamba tulipozungumzia muujiza wa leprosy wa ukoma, ule muujiza ulikuwa 100% unaonyesha Yesu ndiye Bwana, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye alikuwa amekwisha ponywa muujiza na mwanadamu mwingine. Kwa hiyo ilikuwa inaonyeshwa kwamba yoyote atakayeponya ni Mungu, kwa sababu hata tukiangalia nyuma kwenye Biblia, aliyeponywa alikuwa yule nani anaitwa yule, alikuwa kamanda wa nchi gani, na aliponywa na Elisha, lakini aliambiwa aende akaoge kwenye mto. Elisha mwenyewe hakutumia neno au hakutumia chochote. Kwa hiyo inaonekana pale kwenye mto palikuwa na nguvu ya Mungu, lakini Yesu alimponya huyu kwa kumshika. Alafu kuna miujiza sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni nguvu na mamlaka ya Yesu juu ya uumbaji. Kwa hiyo tunaonyeshwa kwamba Yesu anayo nguvu na mamlaka juu ya uumbaji. Kwa last week tulianza kuangalia kwamba Yesu aliweza kuwa na mamlaka juu ya pepo, akaweza kuutuliza bahari mpaka wale wakamshangaa. Alafu sehemu ya tatu ni nguvu na mamlaka ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Hii tutakuja kuangalia ndio chapter ya 9. Lakini tunaenda kumalizia leo nguvu na mamlaka ya Yesu juu ya uumbaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeangalia kuponywa kwa mkoma. Tunajua kwamba Musa alibadilisha mikono yake kuwa na ukoma, na ule ukoma ukapona. Huu ndio maana tunasema kwamba walikuwa wanategemea kwamba yeyote atakayekuja kumponya mkoma ni Masia, kwa sababu ile Leviticus na 14 ilikuwa bado haijatimilika. Kwa hiyo kama tunavyojua Yesu alisema mimi nimekuja kuitimilisha kutimilisha Torati. Yesu kweli alikuja kutimilisha Torati kwa kuifanya ile Leviticus 14 iweze kutumika. Yesu akamponya mfanyakazi wa jemedari na Yesu alimponya mama mkwe wa Petro. Sorry, hiyo ndio miujiza mitatu ya uponyaji. Alafu Yesu akaponya wengi. Lakini baadaye last week tukaangalia Yesu one moment. Miujiza juu ya mwili ikawa imeishia hapo. Last week tukaanza kuona miujiza juu ya creation. Yesu alituliza dhoruba na Yesu aliwaponya wenye pepo, kwa sababu wenye pepo vile vile ni part of creation. Kwa hiyo hiyo ni miujiza juu ya viumbe au creation. Sasa leo tutaenda kuangalia Mathayo 1 mpaka 17, na tunaenda kuangalia jinsi ambavyo Yesu alimponya mtu aliyepooza, ambapo ni mstari wa kwanza mpaka wa 7. Alafu tutaenda kuangalia kuitwa kwa Mathayo mstari wa 9 mpaka wa 13. Alafu tutaangalia swali kuhusu kufunga ambayo ni mstari wa 14 mpaka wa 17. Sasa basi, kama tunavyojua nilivyosema mwanzoni kwamba tunao waandishi wanne wa vitabu vya Injili, na mara nyingine panakuwa na the same accounts, lakini zinakuwa na the narrative is different kutokana na mtu anavyoandika mwenyewe. Hata mimi na wewe tukiingia darasani tukachukua notes, mwalimu anaandika notes zetu haziwezi zikafanana kabisa, ingawaje tunamsikiliza mwalimu huyo huyo au tunaona matukio hayo hayo. Kwa hiyo tunaona kwamba mimi nilivyoangalia nikaona kwamba katika historia ya Yesu kumponya aliyepooza, nimependezwa zaidi mimi binafsi na Marko, Kwa hiyo tutaenda kusoma Marko. It's the same story iliyoko kwenye verse 1 to 7 ya Mathayo, lakini there is more meat kwenye Marko 2:1-12. Kwa hiyo nitaenda kuisoma hiyo. Kabla sijaenda hapo, nataka tu kulinganisha miujiza ya Yesu na Musa. Tunajua wakati wa Musa, Musa aliponya, wakati wa Musa, Musa alionyesha ile alama ya ukoma, lakini baadaye Musa miujiza yake ilikuwa imegawanyika katika magonjwa ambayo baadaye yalipona. Kwa mfano majipu, yaliletwa majipu alafu yakapona. Baadaye katika miujiza ya viumbe Musa alibadilisha maji kuwa damu, akaleta chawa, akaleta nzige, yakaja mvua ya mawe, ikaja giza, ikaja vyura, ikaja kufa kwa wanyama. Hii yote ilikuwa inaonyesha kwamba ni Musa alikuwa na Mungu alikuwa amemtumia Musa kuwa na pawa ya uponyaji pamoja na pawa ya juu ya viumbe. Lakini vile vile Musa alikuja kufanya kitu cha kufa kwa wazaliwa wa kwanza. Lakini tukiangalia miujiza hiyo yote ilikuwa tu ni uharibifu, vitu vyote vilikuwa vinaharibu. Lakini Yesu tunaona mpaka sasa hivi ameponya mwenye ukoma, ameponya mponyaji, amesimamisha pepo na bahari, ametoa pepo. Amen. Kwa hiyo tutaanza Yesu alivyomponya aliyepooza, ambayo ni Marko 2:1-12. Yesu akaingia Kapernaum, haijasema Yesu, mimi nianze. Anasema hivi, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwepo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwepo huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao. Moment. Mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo na nafsini mwao, akamwambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii haijapata kuiona hatujapata kuiona kamwe. Amen. Nakaribisha contribution kutoka kwa mtu yoyote ambaye amepata any lesson from where we have read. Karibuni sana wapendwa. Amen. Naona kuna mkono, sijui ni nani amenyosha mkono. Sama moderator.
Ni mimi Pam.
Pam, karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mi kitu nilichojifunza cha kwanza hapa katika hizi passage ni kwamba tunaona hawa jinsi walivyosimama na mwenzao wakambeba mpaka, yani hawakujali iweje, ili mradi wamfikishe mwenzao kwa Yesu apate uponyaji. Kwa hiyo najifunza tuna sisi katika family zetu, yani family ya Kikristo, hata kama sio, yani kama watoto wa Mungu, najifunza kwamba tusimame na wenzetu, tusimame na wenzetu katika maombi wakiwa na shida, tusimame. Lakini sasa sio tu maombi, unaweza kuwa ukasupport, unaweza ukasupport kiroho ambao maombi, unaweza ukasupport physically. Hao watu unaona hata walimbeba, yani walitumia pia nguvu zao, pia mentally, kwa sababu mtu anaweza kuwa huyo mtu alipooza, na katika dunia tunavyoenda, mtu anaweza akapooza kiuchumi, anaweza akapooza hivyo kwenye labda ana matatizo ya akili, ya magonjwa. Kwa hiyo yote hii ina cover katika, na kama nilivyosema, kusupport katika maombi, katika kiuchumi. Kama wewe una uwezo, Mungu amekupa uwezo, ni vizuri kumsupport mwenzako, kwa sababu hapo ndio yeye sasa ndio hivyo inaingia kwenye kinguvu, not necessarily kiroho. Amen. Nisije nikaongea sana, nampisha na mwingine.
Karibu sana. Asante sana. Nzuri. Sister Kanana, karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Mimi kwa kuongezea hapo anapoongea Pam ni kwamba tunaona pia ni faith, yani watu wengine wanaweza on behalf of others we can have faith on behalf of others, kwa sababu unaangalia hawa Yesu alisema kwa sababu ya faith yao ndio maana amemponya huyu mtu. Of course na huyo mtu naye alikuwa na faith, kwa sababu mpaka naye kukubali kuletwa kwenye kitanda, of course he has faith as well. Kwa hiyo tunaona on behalf of others we can actually have faith. Kwa mfano tukiwa na watoto wadogo wanaumwa ambao hawajijui, you can have faith on their behalf. Kitu kingine ambacho ninakiangalia hapo ni ile mstari inauliza ile swali, kipi chepesi? Kusema kwamba you are being forgiven or kusema kwamba you walk up and go. Ukiangalia hapo kiwepesi zaidi, unaona ni rahisi kusema kwamba ni kusema kwamba yani ni rahisi kusema kwamba, ngoja niangalie hapa mara moja dakika mbili. Ni rahisi kusema, which is easy, ni rahisi kusema your sins are forgiven kwa sababu no one can see that, right? Kwa sababu unaweza ukasema hivyo, no one can see kwamba huyu mtu amepona au vipi. Unaona mapriest kanisani, especially Roman Catholic for instance, wanasema you are being forgiven, lakini hamna mtu atakayejua, there is no evidence of that person has been forgiven. The difficult part ambayo mimi naiangalia ni ile kusema walk up, rise up and walk and go, kwa sababu hiyo then you have to see some sort of evidence kwamba yule mtu is being forgiven. Lakini ukiona yani hii yote ni kuprove tu kwamba Yesu is able, ndio maana anawaprovia pale pale kuwaonyesha kwamba I can also tell him to go and walk to prove what I'm saying is true, that I can forgive sins. Asante.
Amen.
Karibu sana. Asante.
Asante sana. Karibu Tina.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Napenda kuzungumzia kuhusu marafiki au marafiki wa mwenzetu walikuwa na mambo ambayo nimeyaona haraka haraka, mambo kama manne. Kwanza, walikuwa na imani kwamba wakimchukua rafiki yao kumpeleka kwa Yesu atapona. Alafu pili, walikuwa na upendo sana kwa rafiki yao na pia walikuwa na huruma, alafu wakaishia na usaidizi, wakamchukua na kumpeleka kwa Yesu. Kama wenzangu walivyosema, na sisi nadhani tunajifunza kitu kizuri kwa marafiki, majirani, wanafamilia na kadhalika. Asante, Mungu atubariki.
Amen.
Amen.
Kuna mwingine yeyote ambaye anataka kuchangia au ana kitu chochote cha kuchangia?
Yes, shalom. Niliraise mkono nafikiri hamjaniona. Nafikiri wao waliongea, wameongea all the point, lakini point ambayo nimeona hapo au kwa kujitolea kumpeleka huyu akaponywa, aliweza kuponywa roho yake ambayo ndio kitu cha muhimu, ile salvation. Kwa saa ingine tunaweza kukaribisha watu makanisani, wewe umemkaribisha tu, lakini pale anaenda kuponywa roho, kwa sababu uponyaji wa roho is the best, yani ndio wa muhimu kabla hujaponywa mwili, kwa sababu Yesu alimwambia dhambi zako zimesamehewa. Wasingempeleka pale, maybe asingesamehewa. Kwa hiyo nimejifunza that we have to have hiyo huo upendo, kupenda na kujali na kucare about others. Barikiwe.
Amen, amen. Thank you. Anyone else? Au kuna point ambayo waliokwisha sema wanataka kuiongea? Amen. Basi mi nitaendelea. One moment. So kwangu mimi vitu ambavyo nimeviona, sorry, kwanza tumeona kitu cha kwanza tumekiona nani, Marko anaanza kutuambia kwamba Yesu alienda Kapernaumu. Tunakumbuka kwamba Yesu alikuwa amefukuzwa katika mji ambao umepita katika chapter 8 tulipoishia, Yesu alikuwa amefukuzwa na wale watu wa ule mji, na ndio kama tulivyozungumza last week kwamba saa nyingine kufukuzwa is for your good.
Ule mstari unaosema katika Warumi inasema kwamba God causes everything to work for good for those who love God and are called for his purpose. So Jesus has been called for the purpose of God to come and save us. Kwa hiyo yeye kufukuzwa kwake it's not a negative thing, it's a positive thing kwamba anaweza akaenda mji mwingine. Kwa hiyo Yesu alikuwa amehamia Kapernaum. Tunajua Yesu tunajua ni Yesu wa Nazareth, lakini Nazareth ilikuwa ni milimani sana. Kwa hiyo yeye kwa ajili ya ministry ambayo alikuwa nayo ilikuwa easy for him to travel from Capernaum. Kwa hiyo alikuwa amehamisha familia pale Capernaum, na ndio sasa hivi umeitwa mji wake ambao ndio ulikuwa tuseme hapo ni kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo hapo vile vile tunaweza tukajifunza kwamba hata sisi kwa ajili ya huduma zetu Mungu anaweza kutuhamisha akatutoa mahali fulani tukaenda mahali pengine. Amen. Na tuwe watii wa kukubali kwa sababu ya ile nini tuseme mafanikio ya huduma Mungu aliyokupa. Amen. Tunaona kwamba watu sasa wamekusanyika wengi katika mji ambao Yesu amezaliwa, wakiwepo Mafarisayo. Na ukiangalia hapa, I really love Jesus, kwamba Jesus was very strategic katika miujiza aliyoianza. Tunakumbuka muujiza wa kwanza ule alioanza, muujiza wa kuponya. Aliwaambia nenda, nenda hekaluni ukajionyeshe kwa Mafarisayo. Alikuwa anaenda kama kuwa provoke. Ile ilikuwa ni kuwa provoke kwa sababu wale walikuwa wanajua kwenye vitabu vyao vyote, wanajua imeandikwa kwamba atakayekuja kuponya nani ndio Mesaya. Kwa hiyo ikawafanya sasa wawe curious, waje waangalie is it him or not. Lakini vile vile tusiwalaumu sana. Inasemekana kwamba kabla ya Yesu walikuwa wanatokea watu mbalimbali. Kabla ya Yesu walishatokea watu wengi tu ambao walijifanya ni Mesaya. Kwa hiyo it was their responsibility to check out kwamba is he the one, is he not. Kwa hiyo sasa wamekusanyika, wamekutanika wote, wengine wakiwa na nia mbalimbali, lakini wengi wameenda na ile, unajua unavyoenda kwa Yesu, kuna mtu mwingine anaenda pale kumcheck out ile aondoe makosa, aseme sie. Kwa hiyo wengi walienda sio kwa kuamini, walienda na tayari perception ni mbaya. Lakini vile vile tumeona kwa ajili ya nani wamekuwa very selfish to the point kwamba watu ambao kweli wana need ya kuponywa na Yesu wamekuwa kizuizi kwa sababu ya curiosity yao au ajenda yao waliokuwa nayo. Wameziba ile nyumba, wamejazana mle ndani, hata anakuja mtu ambaye amebebwa kwenye machela, no one is moving for the sick, for the needy ambao Yesu amekuja kuwaponya. Sasa hii inatufundisha kwamba hata sisi mara nyingine tunaweza kuwa vizingiti ya watu kuja kwa Yesu. Hebu tuangalie hawa jinsi ambavyo walikuwa vizingiti. Je, sisi tujitafakari, ni mara ngapi tumekuwa vizingiti kwa watu wasije kwa Yesu? Yawezekana kwa maisha tunayoishi mtu akasema, ah, kama ndio wokovu wenyewe ndio kama huyu, hapana, mimi siwezi, sitaki huo wokovu. I don't want to be like her. I don't want to be like Dani. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Hii ni prayer point ambayo we can take it to God na kumuuliza Mungu kama kuna mahali tumekuwa vizingiti, Mungu atusamehe na atusaidie tusiwe vizingiti kwa Yesu, lakini tuwe nuru kama tulivyosoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5. Lakini vile vile watu wengi wamezungumzia kuhusu au marafiki wanne, na mimi in my own huwa nasemaga try to have four friends like them ambao wana imani kwa Yesu, wana upendo kwa Yesu na kwa watu, kwa sababu unaweza kuwa na watu wana upendo kwa Yesu lakini hawana upendo kwa watu, ambao wanajali, ambao wana determination. Angalia jinsi ambavyo walikuwa determined, hawakujali kama kuna cost. Mimi I don't know who paid that roof. Maana kama hebu ifikiria ni nyumba yako, eti Yesu yumo ndani ya nyumba yako, alafu kuna mtu anakuja anaondoa ile roof. Wale watu walikuwa na ujasiri, hawakujali matokeo, yani wenyewe walifocus kwenye well-being ya their friends. Mungu atusaidie tuwe na marafiki kama hao. Na zaidi ya yote nasema wala sio Mungu atusaidie tuwe na marafiki. Mungu atusaidie sisi ndio tuwe marafiki wale wanne ambao tutawabeba wengine kuwaleta kwa Yesu wapate uzima, wapate uponyaji. Amen. Tumeona kwamba kama Sister Pamela alivyozungumza kwamba kupooza kunawakilisha kutokuweza. Kwa hiyo inawezekana ni kitu chochote ambacho mwenzako hawezi na wewe unaweza. You can take that to Christ. Amen. Kwa niaba ya huyo mtu ambaye hawezi. Tumezungumzia kwamba Yesu anao uwezo wa kusamehe dhambi. Kama tunavyojua maana ya dhambi, dhambi maana yake ni nini kuanzia mwanzo? Tunajua dhambi ni kumuoffend God, hicho ndio inaitwa dhambi. Whenever you offend God, ni dhambi. Sasa basi, kwa mfano wewe umenikosea mimi au mimi nimekukosea wewe, nichukue mimi nimekukosea, say nimzungumzie Pam, nimemkosea Pam.
Je, nina uwezo wa kwenda kwa dada Lydia na kumwambia dada Lydia, naomba unisamehe? Naweza nikafanya hivyo, lakini kweli nitakuwa nimefanya? Hata Lydia anaweza kusema unaomba msamaha, kwa nini ukwenda kwa Pamu mwenyewe? That is what happens, kwamba ndio maana Yesu anakuja anasema Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi kwa sababu ni Mungu. Na wale walijua hilo, walijua kwamba ndio maana wakasema mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu peke yake, kwa sababu every man has offended God. Kwa hiyo kama yani hapa Yesu anakuja tena anajitambulisha kwamba mimi ni Mungu kwenu kwa sababu ninao uwezo wa kusamehe dhambi. That is the purpose of this miracle ambayo ilikuwa imeandaliwa. Tunaona kwamba Mathayo kwa kutuonyesha huu muujiza, Mathayo pamoja na Marko wanataka kutuonyesha huu muujiza kwa sababu hata Mathayo ameandika kuhusu kusamehe dhambi. Anataka kuonyesha kwamba Yesu ni Mungu. Kwa sababu ni Mungu ndio maana anao uwezo wa kusamehe dhambi, kwa sababu kila mtu amemuoffend yeye. Lakini vile vile hapa tunaweza tukajifunza jinsi ambavyo Yesu anaweza kujua mawazo. Wale walikuwa hawajaongea chochote, lakini Yesu akajua mawazo yao, akawaambia which is better, is it kusamehe au kuponya? Which one is hard, sorry, which one is hard, kusamehe au kuponya? Hawakuzungumza mawazoni kwao. Kwa hiyo hii tena mwandishi anataka kutuonyesha kwamba kama anaweza kujua mawazo yao, basi yeye ni Mungu. Lakini angalia jinsi mioyo yao ilivyokuwa migumu. Lakini kingine vile vile hapa tunaweza kujifunza kwamba kusudi la muujiza yoyote, hata miujiza tunayopokea katika maisha yetu, ni kwa ajili ya ushuhuda na utukufu kwa Mungu, sio kwa ajili ya benefit yetu. Hii ni kitu ambayo mimi mwaka huu nadhani God is speaking to me more and more every day about miujiza, kwamba even mimi ambaye nahitaji uponyaji, na uhitaji uponyaji kwa sababu gani? Je, na uhitaji uponyaji tu ili niishi maisha mazuri, ili ni enjoy life, au nahitaji uponyaji ili uwe utukufu kwa Mungu na iwe ushuhuda kwa wengine? Kwa hiyo ndio maana labda saa nyingine kunakuta kuna miujiza au miujiza hatuipokei at that point in our life, kwa sababu maybe kuna watu ambao Mungu amewaandaa wewe ule muujiza uwe ushuhuda, bado hawajaja kwenye maisha yako. Yani the scenery bado haijawa created. Unajua sisi, mimi nasemaga tunaangalia one vision, lakini God anaangalia 4D, 5D, 8D, whatever it is. Anaangalia mbele, nyuma, juu, kushoto, kulia, mbele, kwenda kando, kila upande anaona. Kwa hiyo anajua. Kwa hiyo let's not get frustrated when we are asking God or tuna believe Mungu kwa kitu fulani, kwa sababu end of muujiza wowote ambao unaupokea sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya wengine na ni kwa ajili ya Mungu. Amen.
Amen.
Nyingine ni kwamba Yesu vile vile hapa amejitambulisha kwamba mimi ni mwana wa Adam na uwezo ambao alikuwa nao. Amen, amen, amen. Nimeona hapo. Alafu vile vile Mafarisayo nimesoma kwa vizuizi, nimeshaongea. Yesu ana okay, amen, amen, amen. That's fine. I think hapo pote nimeshaongelea, lakini kingine cha muhimu nataka kumzungumzia huyu kijana ambaye aliponywa. Tunamwona huyu kijana aliyeponywa mwanzoni akaambiwaje? Akaambiwa wewe, dhambi zako zimesamehewa. Hebu fikiria kama ndio mimi. Mi nakumbuka mimi binafsi unani wangu, ushuhuda wangu ni kwamba mara ya kwanza wakati naumwa sana sana nilikuwa siwezi kutoka kitandani, nilikuwa nalala 13 hours. Mtu wa kwanza ambaye alikuwa nimeambiwa Joyce ndo aliniintroduce, akaniambia hivi, kuna huyu shemeji yangu atakuombea, huwa Mungu amempa neema, huwa akiombea watu wanapona. Siku ya kwanza alivyokuja kuniombea akaniambia hivi, Rebecca, kwanza akaniambia hivi, kitu cha kwanza akaniambia, Rebecca, Mungu anakupenda sana. Nikamwambia amen. Akasema mimi sitakuombea uponyaji, nitakuombea nitakufundisha neno la Mungu, umjue Mungu kwanza. I was so frustrated. Sasa I can imagine this guy kwamba mimi nataka uniponye, lakini Yesu kaanza na kupona roho. Lakini leo baada ya yule nani mtumishi wa Mungu kunifundisha, akanifundisha sana neno la Mungu, akaniambia hata ukipona sasa hivi kama neno huna, huo uponyaji unaweza ukapotea mikononi mwa shetani. Kwa hiyo kitu cha maana ni mimi kukufundisha neno la Mungu ili hata ukija ukipona unaweza ukasustain ule uponyaji ukaweza kumaintain. Kwa hiyo hiyo ndio kilichokuwepo kwa huyu mtu. Kwa hiyo kweli ni bora kusamehewa kuliko kuponywa dhambi. Na hii inatufundisha kwamba hata wale ambao tuna go through anything, iwe ni uponyaji, iwe ni ndoa, iwe ni shida, iwe ni chochote kile, kuna wakati Mungu anaweza akaviacha viwepo katika maisha yako. Sio kwamba Mungu hakupendi, kwa sababu God is more concerned about your spirit.
than your body, because this body will decay. Whatever you receive here will decay. There is nothing that is permanent that you can receive here on earth ambayo inaweza ikalinganishwa na roho yako. Ndio maana Yesu akasema kwamba je, ni bora itakusaidia nini ukiupata ulimwengu wote na kuipoteza roho yako? Mungu atusaidie sana na tujali sana roho zetu. Amen. Tujali sana na tuamini ya kwamba Mungu wetu amekuja ili kwamba tuwe na uzima, tena tuwe nao tele, na uzima wa kwanza ni uzima wa roho yetu. Lakini kitu cha muhimu vile vile naomba hapa tukiangalie ni jinsi ambavyo wana wa Israeli Mafarisayo walivyokuwa wamejiwekea haki, yani wamejihesabia haki kwa sababu wao ni uzao wa Ibrahimu. Hebu tuangalie maneno ya Mungu. Anasema kwamba najua kuwa ninyi, Yesu huyo alikuwa anawaambia, anawaambia najua kuwa ninyi, kutoka katika kitabu cha Yohana 8:37 mpaka 36, 37, 39 na mstari wa 44. Anaambia najua kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa baba ndiyo ninayanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Umeona, yani hawa Wayahudi walikuwa hawaamini, walikuwa wanaamini kwamba kwa vile wamezaliwa na Ibrahimu wao hawahitaji wokovu, wanachohitaji ni kutenda matendo. Ndio maana walikuwa wako concerned. Last week tuliona walikuwa wanaongelea kuhusu, actually tutakapoenda kuangalia kufunga na kuomba, tutaangalia kwamba wenyewe walikuwa wanajua kwa vile wanafunga, kwa vile wanaenda kanisani, kwa vile wanaomba mitaani, that is enough for them to go to heaven, yani kwa matendo yao, lakini kwa imani wanaenda through Ibrahim kwa sababu ni uzao Ibrahim. Lakini Yesu anawaambia mstari wa 39, mstari wa 38 anawaambia hivi, mimi nayafanya yale ninayonena kutoka kwa Mungu, lakini nyinyi mnayafanya yale ambayo mnayatenda ya baba yenu. Akawajibu akawaambia, baba yetu ndiye wao ndio wanamjibu, wanamwambia baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo what I'm trying to say ni kwamba katika hii scenario, huu muujiza ambao tunauona, Yesu vile vile anajaribu ku address Mafarisayo kwamba nyinyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini sio kweli kwa sababu myatendi ya Ibrahimu. Angalia jinsi ambavyo mtu ambaye ana shida anakuja, hamtaki hata kumpisha, mnakuwa kizuizi. Matendo yenu, mimi nimekuja kusamehe dhambi, hamuoni kwamba nina uwezo wa kusamehe dhambi. Mnajiona kwamba nyinyi ni wa uzao wa Ibrahimu, nyinyi ni righteous. You are not righteous. Your baba yenu ni Ibilisi. Amen. Amen. Leo nitaendelea sehemu ya pili ambayo ni Mathayo 9 mstari wa 9 mpaka 13, ambapo tunaenda kuangalia kuitwa kwa Mathayo ambaye ndio mwandishi wa kitabu ambacho tunakiangalia. Neno la Mungu, kabla sijaendelea, kwamba tunaona mwanzoni nimewaambia kwamba Mathayo wakati anaandika kitabu alikuwa anaandika miujiza mitatu. Akiandika miujiza, I'm sorry, ameigawa miujiza katika sehemu nne, sehemu tatu. Akimaliza sehemu moja analeta another nini, sio story, let me say, analeta narrative nyingine tofauti na miujiza, yani anaidivide ile miujiza. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaangalia miujiza sehemu ya kwanza na miujiza sehemu ya pili. Sasa anaigawa, kabla tujaingia miujiza sehemu ya tatu, analeta habari nyingine tofauti na miujiza. Ndio hii tunaenda kuangalia mstari wa 9 mpaka wa 17, lakini nitasoma mstari wa 9 mpaka wa 13. Anasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi orodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Karibuni sana wapendwa kuchangia ambacho tumejifunza kutoka mstari wa 9 mpaka wa 13. Naona Pamu umenyosha mkono, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Me is just one sentence. Nimependa sana hapa Mathayo alikuwa ameketi forodhani na alikuwa mahali pa kutoza ushuru. Yesu akamwambia nifuate, akaondoka, akamfuata. Najifunza tu hapo utayari.
Amen.
Utayari, yani alikuwa yuko tayari. Ni kwamba pia usipokuwa, yani kitu kingine nilichojifunza, usipokuwa tayari kama Bwana amekuita, ina maana uko tayari kwa sehemu nyingine. Kama hauko tayari kwa kazi ya Bwana. Kwa hiyo ina maana huyu alikuwa yuko tayari kufanya hizo kabla ya kuitwa, alikuwa hivyo mtoza ushuru, si ndio? Kwa hiyo kama asingeenda kule angeendelea kufanya kuendelea hiyo shughuli ya kutoza ushuru, lakini Bwana alivyomuita akawa tayari akamfuata. Nasema tu hivyo kwa sababu nimejaribu kusema in case mfano sisi Bwana anatuita katika kufanya kitu, kama hujatii ule utii, kama mfano hujatii, hujapata neema ya kutii, ina maana kama hujawa tayari kwenda huko, ina maana kuna kitu kingine utakuwa unafanya. Kama you are not available kwa ajili ya Mungu, ina maana kuna kitu uko available kwa kitu kingine. Kwa hiyo ni kuomba tu neema ya kuwa tayari na kutii Bwana atakavyotuita. Nilichojifunza. Amen.
Amen.
Amen. Karibu Razia.
Amen. Mimi najifunza kwamba Yesu alikuja kwa watu wenye dhambi. Yesu, yani sisi wote Mungu alitutafuta kwa sababu sisi wote tuna shida. Kwa hivyo tuache kujihesabia haki kwamba sisi tujione ni wema sana, kuna wengine ambao ni wabaya, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote. Alafu na kingine pia ninachojifunza ni kwamba naanza kumuona Yesu anaita watu wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano leo hapa tunamuona amemuita huyu mkusanya kodi. That means hatuna excuse kwamba hatuwezi kwenda kwa Yesu based on our professions. Kama tunasema, oh, mimi sijui pengine dini yangu, pengine mimi huko nilikotoka sio profession yangu, yani huwa sisi, yani hao watu kama walivyosema kwamba ni vigumu tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni kuliko ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Hatuna excuse. Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote na anaokoa watu wote. Na pia naona alivyomuokoa huyu tax collector ni kwamba sisi anatuita katika jinsi tulivyo. Kila mtu alimuita. Kwa mfano wale mafishermen waliitwa wakiwa wanafish, huyu ameitwa akicollect taxes. Kwa hivyo na sisi Yesu huna sababu ya kuwa na excuse kwamba me I cannot serve God, I am not called to be a prophet, sijui I am not called to be a prophet. Lakini Mungu anakuita pale ulipo, kwamba tunatupaswa kutumika pale tulipo. Ndivyo Mungu anavyotaka sisi tutumike. Tusiangalie wengine tukanyoshea vidole kwamba hii Great Commission ni ya watu wengine, lakini kila mtu in a specific position, as a mother, unemployed, in whatever situation, Mungu amekuita tutumike. Kwa hivyo Mungu atupe hiyo neema ya kutambua tulichoitiwa na kutumika pale ambapo Mungu ametuitia. Amen.
Amen.
Amen. Karibu Anna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi siko mbali na Sister Razia. I'm just trying to think kwamba jinsi ambavyo Mungu anavyowaza ni tofauti sana na sisi ambavyo tunawaza. Ndipo aliposema katika Isaiah 55 kwamba my thoughts are not your thoughts and neither my ways. Na pia tunavyojifikiria sisi sio vile Mungu anavyotufikiria. In an ideal world, mtu ambaye ni mtoza ushuru, you'll never think kwamba anaweza akaenda akamtumikia Mungu. Mara nyingi watu tunafikiri kwamba yani anatakiwa kuwa kwenye upande fulani wa dunia, sio upande ule wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo na cha tatu kwamba tunatakiwa tuwe tayari wakati wote, kwamba muda wote Mungu anaweza kukutumia na muda wote uwe tayari ku say yes to his call wherever you are, when he calls you, be ready. Kama ile willingness ambayo tunaiona kwenye Mathayo, alipoambiwa twende, hakusita, hakufikiria, yeye alienda straight, na tunaona kwamba alikuja kupata reward ile ya kuitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Karibu Kanana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi nilikuwa tu nataka kuongea point ya who influence who, kwenye point ile ambayo anasema alikwenda kwa ajili ya wenye dhambi, watu ambao ni hawana afya, watu ambao they are sick or sinners. Lakini sasa unaweza ukakuta watu wanaichukua hii point, saa zingine wanasema lazima to fellowship na sinners na everything else, lakini there is a point that one needs to take heed kwamba huko unakoenda au watakuinfluence wewe zaidi ya wewe utakapoweza kuwa influence wao. Kwa hiyo ni point ya kuzingatia. Inategemea na wewe, how far are you with the Lord. Kama wewe bado ni mchanga, maybe you are better off kwanza uelewe neno, then you can go out.
Asante.
Amen.
Amen. Na mimi naomba niseme afu nirudishe kipindi kwako, na nafikiri kuna ngoja nimpe nafasi ambaye ni iPhone. Karibu, sijui ni nani. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nimekaa on top of what is being said, nilikuwa tunaomba niseme kwamba nimejifunza hapo nimejifunza umuhimu wa kushow love hasa wakati tunapotangaza Injili, hasa kwa wale watu ambao bado hawajamjua Yesu, kwa sababu nilipokuwa nikisoma hiyo hapo kwenye hao kwa mfano tax collector, ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni kama ametengwa na wengine na mtu ambaye asiyependwa kwa sababu ya ile nature ya kazi yake, lakini tunaona kabisa kwamba huyo huyo ndo ambaye nani Yesu alimfuata na kwenda kula naye pamoja na tax collectors wenzake ambao ni kama kwenye macho ya Mafarisi wale watu walikuwa ni watu ambao hawafai wala hawahitajiki kuwa karibu nao. Kwa hivyo nimejifunza kwamba it's written somewhere kwenye Bible kwamba Yesu alitupenda sisi kabla tukiwa tuna dhambi, kabla hajatufia pale msalabani, tulikuwa bado hatujasamehewa ile dhambi. Kwa hivyo na sisi tunapokuwa tunaenda kueneza neno la Mungu, tutangulize upendo mbele kabla ya kuanza kujudge people na kusema they are sinners au hawa wako hivi, hatuhitaji yaani tutangulize upendo, hata kama tunapoenda kusema kwamba can I pray for you, Jesus loves you, and tuonyeshe upendo more than even kutanguliza neno lenyewe. That's what I wanted to share. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Asante sana. Na mimi naomba ni add au na nikurudishie kipindi Rebecca. Mimi scripture ambayo ime pop up into my head right now ni inasema, "I know the plans that I have for you. The plans I have for you are plans for you to prosper." Kwa hiyo mimi nachojua ni kwamba at the end of the day it's God's voice that talks to me first and nothing else. Yeah, sio ya bishop, sio ya nani. The moment the Lord speaks to me, I obey and that's about it. Kwa hiyo Mungu wetu atuwezeshe kuisikia ile sauti ya Mungu na mafundisho hapa. Nimetulia kabisa. I've not seen you guys for a while, lakini nimeshiba kabla, natamani yani tuendelee, but I thank God kwamba we are here today na kwamba sauti ya Mungu leo. I cancelled all my meetings today just to be able to kukubali. Sikuja kumsikiliza Rebecca, lakini nimekuja kusikiliza kile ambacho Rebecca amewekewa ndani kwa ajili ya maisha yetu. So Mungu awabariki sana. Back to you, mtumishi wa Bwana. Asante sana.
Amen. Asante, asante. Bariki. Amen. Kama walivyosema waliotangulia ni kwamba watoza ushuru walikuwa ni watu ambao waliotengwa na jamii. Kwa hiyo tukumbuke wakati wa Yesu nani ilikuwa Israeli ilikuwa under nani utawala wa Warumi. Kwa hiyo Warumi wenyewe walichokifanya ni kama vile ambavyo walifanya Wajerumani. Yao ni Wajerumani ndio a good example. Kama umewahi kusikia stori za Wajerumani Tanzania, umewahi kukaa na bibi yako na babu yangu na babu yako. Mimi mama yangu nadhani alisoma wakati wa Ujerumani ule wa mwanzo mwanzo, na bibi yangu alikuwa single mother, alipataga shida sana, alipigwa sana, walikuwa wanachapa. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa Warumi. Warumi walikuwa wakali sana, lakini Warumi walikuwa wana sifa moja kubwa sana katika sehemu yoyote ambao walitawala, ambao watu ambao mmefika Scotland mnaweza mkatoa nani ushahidi, walikuwa ni watu wanaojenga barabara nzuri, barabara zote nzuri. Utaambiwa barabara ni ya mwaka 1000 na ngapi kabla ya Kristo na bado ipo. Walikuwa wanajenga barabara, lakini hizi barabara zilikuwa zinakuwa nani na kodi. Kwa hiyo kodi wao ndio ilikuwa main source of their income. Kwa hiyo wataipataje kodi? Lazima waipate kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wao wenyewe hawakutaka kwenda kuikunani kodi. Kwanza palikuwa na kuna kama tunavyojua, kama wewe ni mtawala wa nje, lazima pana barrier ya language, kuna barrier ya culture, everything is against you. Kwa hiyo walichokifanya wakawaweka Wayahudi wenzao kina Mathayo ambao walikuwa ndio wanaenda kukusanya kodi. Sasa kitu kilichofanyika ni kwamba ndio kama huku sasa hivi nadhani kazi nyingi watu waliofanya kazi sales wanajua kwamba unapewa commission, you are paid by commission, unapewa target quota, quota yako ni hia. Wao Warumi walikuwa wanampa kila mtoza ushuru anapewa quota, quota yako ni hii, you have to meet this, if you don't meet this, jail, unaweza ukapigwa bakora zao mpaka ukafa. Na kwa ajili hiyo sasa watoza ushuru kusurvive wakawa sasa wana oppress watu wengine. Kwa hiyo wakawa wanatoza ushuru, na ilikuwa kwamba ukipewa, sasa umeambiwa nani yako ni 100,000, ukipata 200,000, 100,000 ni za kwako. Na uzuri ni kwamba ukikeep hiyo 100,000 next month kama hujafikia quota yako, unachukua zile 100,000 ulizonazo huku unaingiza huku. So they were ruthless. Na kwa sababu hiyo walivyokuwa ruthless, Ikawa kwamba ile jamii ikawachukia, ikawaona wao ni traitors, ikawatenga. Wanasema kwenye Mishna ikawa kwamba wameshabadilisha. Tunakumbuka Mishna sio nani, ni Mafarisayo na waandishi wanaibadilisha sheria ya Musa, wanaiandika inavyowasuit wao kwenye Mishna ambayo ndio walikuwa wanaifuatilia. Waliliacha neno la Mungu, sasa hivi wakawa wanafuata Mishna. Tukumbuke wao kwenye Mishna yao watoza ushuru ikawa ndio dhambi kuliko dhambi zote, na ilikuwa inafananishwa na nani, na malaya, prostitute. Kwa hiyo the only people ambao walikuwa, sio the only people, people who were despised in Israel were prostitutes na watoza ushuru. Na kwa sababu hiyo nobody will be was,
Weka nani, weka inaitwaje, mute.
Okay. Kwa hiyo walikuwa wametengwa to the point kwamba walikuwa hawana watu wa kuongea nao. Mtu kama Mathayo anaweza kuwa alikuwa hajaongea na mtu mwingine apart from watoza ushuru wenzake na prostitute, kwa sababu hata wanawake, mwanamke wa kawaida hawezi kukubali kuolewa na wewe kwa sababu naye atatengwa na familia yake. Kwa hiyo the only contact they have ni prostitute in and among themselves. Sasa unaona kwa jinsi ambavyo Yesu amekuja kubadilisha, kupindua na kuhitimisha hiyo nani. Hawa watu ambao kila mtu aliwaona hawafai kabisa, ni wasaliti, Yesu ndo amekuja kuwaokoa kwa sababu hawakuwa na mwokozi mwingine. Kwa hiyo tunaona hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo na hii Yesu aliifanya, ndio kama anavyosema Yesu is very creative, is a creator anyway. He's very creative in all his miracles. There is a purpose in every miracle Jesus aliyokuwa anafanya kwa wakati huo na mpaka leo. There is always a purpose. Try to find a purpose in a miracle. Yesu alikuwa anajaribu kutengeneza mazingira ya Mafarisayo ili waongee, ili aweze kuongea nao. Ndio muujiza ulivyokuwa created. Kwa vile vile tunamuona Yesu anajitofautisha na Mafarisayo kwa kuwapenda wenye dhambi. Mafarisayo walikuwa wana despise mtu yeyote mwenye dhambi, kwa sababu wenyewe walikuwa wanakaa juu, wanajiweka mlimani, wanawaangalia wengine, wanawaona wengine chini, hamfai. Lakini Yesu yeye, kama neno linavyotuambia, aliacha enzi na mamlaka akashuka chini ili aweze kuniokoa mimi. Lakini Yesu akawapa assignment, akamwambia nendeni Hosea 6:6. Kwani Hosea 6:6 inasemaje? Hosea 6:6 inasemaje? Kuna mtu ana Biblia mara moja please, sijai copy. Kama kuna mtu anaweza kunisomea Hosea 6:6 ambayo Yesu alikuwa ameikoti hapo, akamwambia naomba muende mkajifunze katika hii. Mtu yeyote ambaye ataipata haraka, Hosea 6:6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hosea 6:6 inasema, maana anataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
Amen. Kwa hiyo tunaona tena Yesu anawakumbusha wa Mafarisayo kwa sababu wenyewe walisahau kabisa rehema. They are not merciful to anyone. Wanaona ile kwenda kwao kutoa sadaka kanisani, kufanya kufunga na kuomba kwamba hivyo ndio vitu Mungu anavyopendezwa, lakini Mungu anawakumbusha no, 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 no. Fadhili au rehema ni better than kutoa sadaka. Amen. Lakini vile vile Yesu tena hapa anataka kuwafundisha faith versus works. Imani kati ya imani na matendo. Ndio imani ndio ambayo inatuokoa na sio matendo. Matendo ni supplementary, sio kwamba tumeokoka kwa sababu ya imani tusifanye matendo mema, lakini matendo yanakuja after umeokolewa kwa imani. Amen. Na vile vile tena kama nilivyosema, Yesu kwamba ni Mungu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Amen. Naenda kusoma vile vile ni kingine ni cha kukiangalia niko kama Pamela ameongelea wepesi wa Mathayo. Mathayo alikuwa mwepesi. Leo asubuhi nilivyoamka, wakati napiga mswaki, for some reason God put it in my heart the word follow me. Nikasikia moyoni mwangu naulizwa, hizi social media tulizonazo nyingi sana zinasema follow me, I have so many followers, I have so many followers, I have these followers. Lakini tukiangalia, tukichukua mfano wa social media, Yesu ni kama yule mtu anayekuja friend request, analeta a friend request na has given each and every human being who has ever come to earth baada ya Kristo, kila mmoja Yesu amempa friend request. Kwa sababu mimi mwenyewe saa nyingine huwa naendaga kule kwenye friend request, naweza nikakuta na friend request 200, alafu na go through, do I know this, do I know this, do I know this, na accept, wengine I don't accept kwa sababu labda sijamjua au labda mtu anatumia jina ambalo simjui. Sasa kama Yesu anakuja kama anataka kutufollow, ndio maana Sister Ima amesema kwamba kuna mstari unasema kwamba Yesu ndo alitufuata sisi kwanza. Ni kweli, Yesu ndo ameleta friend request. So how many Tunamshukuru Mungu kwa sisi ambao tume accept that friend request. But are we follow him back? Watu ambao mko Instagram na mnaelewa, naweza nikakubali friendship yako ukaanza kunifollow mimi, yani nakubali Yesu ananifollow mimi, but do I follow him back? That is what Jesus called Matthew 4, follow me back. Na kitendo cha kufollow ndio tutaenda kujifunza huko mbele kwamba kumfollow Christ inahitaji a lot of sacrifice. It's not easy, ambayo ndio wengi tunashindwa. Wengi tumemaccept Jesus kwamba Yesu uje kwangu, uwe utawale maisha yangu, yani Yesu ndo sasa ananifollow. But kumfollow back, many of us have not taken that step. May God help us to take that step ya kufollow back Christ. Amen. Amen. Sasa vile vile kuna kingine ambacho nitaka kukisema kwamba vile vile kama Yesu tumemwona Yesu, walikuwepo mashahidi wengi pale wamemzunguka kuja kuangalia, kuandika habari zake, kweli huyu ni Mesaya, kweli huyu ndio yule. Lakini sisi je, neno la Mungu linatuambiaje? Tukisoma kitabu cha, nimesahau, nadhani ni Hebrew, inasema Hebrew 12 nadhani, I don't remember. Inasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi ile ituzungukayo itizingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Nini? Kwa nini nimeweka huu mstari? Yesu alikuwa na mashahidi, Mafarisayo wamekuja kuangalia, na Yesu did not disappoint. Aliponya, alisamehe dhambi, alifundisha neno ambalo lilikuwa linaleta uzima. Je, sisi mashahidi wanaotuzunguka wanasemaje kuhusu sisi wakiondoka baada ya kutuona, baada ya kuangalia matendo yetu, baada ya kutusikia maneno yetu, wanasema nini? Habari zetu zinakuwaje? Amen. Hii hapa nimeshaizungumzia. Naenda kusoma sasa Mathayo 9:14 mpaka 17, swali kuhusu kufunga. Neno la Mungu linasema, Yesu huyo anawaambia, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na sorry, nasoma tofauti. Okay, maybe nimepoteza mstari wa 14 mpaka 17. Mathayo 14:17. One moment. Okay.
Can we read for you, Prof?
Yes, please. Yes. Yes.
Pole.
Thank you, thank you.
Mathayo 9:14 mpaka 17 nitasoma. Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Mstari wa 16, hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Amen.
Amen. Asante sana my sister. Thank you so much. Amen. Amen. Nakaribisha masomo, contribution please. Katika hapo ambapo my sister amesoma mstari wa 14 mpaka 17. Tunajifunza nini?
Naona kuna mkono Kanana.
Karibu Sister Kanana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejifunza hapa kwa nini tuna fast. Tuna fast kwa ajili tunataka kucopy wengine like John disciples au Pharisees, au tuna fast kwa sababu we are longing for the Lord, the bridegroom. Are we longing for Christ? Tunavyofunga, tunafunga kumtafuta Yesu au tunafunga kwa sababu tuna copy, wamesema watu funge na sisi tunafunga tu. Asante.
Asante sana. Amen. Kuna mwingine yeyote? Amen. Nilikuwa nauangalia huu mstari, kwa nini nimeuweka? Nimekumbuka kwamba tulikuwa tunazungumzia utakatifu, kwamba utakatifu unapatikana kwa imani na sio kwa matendo. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa kuzaliwa na kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Kwa hiyo tunaangalia wa Mafarisayo walikuwa wanaangalia zaidi utakatifu wa matendo yao. Amen. Ya mstari wa 14 17 ndio huu hapa kwamba tunaona Yesu, Yohana, wanafunzi wa Yohana wakamwendea Yesu wakamwambia, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga? Kwa bado tuko kwenye ile ile scenery, kwenye ile ile nyumba ambapo naona naongea kwa sababu sioni kama kuna mkono. Kuna mtu yote anataka kuongea?
No, endelea tu Prof.
Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba ni pale pale penye nani ile sehemu ambapo nani Yesu amemponya yule mwenye kupooza. Pale ndani kumbe palikuwa na Mafarisayo na palikuwa na wanafunzi wa Yohana. Tunakumbuka wanafunzi wa Yohana walikuwepo wakati Yesu anabatizwa, na kuna wale huwa aliposhuka Roho Mtakatifu aliposhuka kuthibitisha kwamba huyu ndio mwana wangu mpendwa nipendezaye, wengi walikuwepo, walisikia ile sauti. Wapo waliomwacha Yohana wakaanza kumfuata Yesu, lakini kumbe kuna wale ambao hawakumwacha Yohana, waliendelea kuwa wanafunzi wa Yohana. Na wakati huu Yesu wakati anafanya huu muujiza, Yohana alikuwa amekamatwa, yuko gerezani. Wao wanafunzi wa Yesu wamekuja hao wanafunzi wa Yohana, sorry, wamekuja na wao kufanya uchunguzi. Je, huyu ndiye? Umeona kwamba umuhimu wa kuamini neno la Mungu. Kuna watu wakilisikia neno la Mungu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hawalisikii. Hawa waliona mbingu zilifunguka, lakini bado hawajasikia. Lakini vile vile tunaweza tukajifunza kwamba kumbe kusikia neno la Mungu, kulitii neno la Mungu ni neema, sio kwa nguvu zako wala sio kwa uweza yako kwamba umeweza kumpokea Yesu, kwa sababu wapo ambao wanasikia kama mimi na wewe leo. Wao waliona mbingu imefunguka, lakini bado wamekuwa na wamefanya mioyo yao migumu, bado wanaenda bado kumchunguza chunguza Yesu kama ndiye au sio. Na hata walivyofika hapo Yesu, Mafarisayo wanawatumia hao wanafunzi wa Yohana kumuuliza Yesu, kwa nini sisi sorry, kwa actually hao ni wanafunzi wa Yohana ndio wanamwambia Yesu, kwa nini sisi na Mafarisayo tunafunga bali wanafunzi wako hawafungi? Kwa ufupi, kwenye Mishna yao walikuwa wamejiwekea kwamba kufunga ni lazima na kila mtu lazima afunge Jumanne na Alhamisi. Wenyewe wanajua kwa nini walichagua Jumanne na Alhamisi. Mungu akuambia hayo ni mapokeo ya kibinadamu. Na tunaweza kuona hata sisi saa nyingine, mimi huwa nasemaga saa nyingine hata sisi katika kufunga, katika kuomba, tunaweza tukabadilisha ikawa dini badala ya kuwa kitu ambacho ni ibada kwa Mungu, kitu ambacho hushurutishwi, kinatoka moyoni, sio mapokeo ya kiwanadamu. Mimi ambacho ndio kitu nimekiona. Kwa hiyo Yesu ndo akawajibu vizuri sana, na ndio maana nimesema Yesu is very creative, ana create environment ambayo anaweza akatackle issue by issue, yani kama ni matofali anabomoa tofali kwa tofali, tofali kwa tofali. Na hata ukiona Yesu anapokuja kwenye maisha yangu, mimi mwenyewe nitazungumzia maisha yangu nilivyompokea Yesu. Yesu anaondoa kila mtu alikuwa, mimi nilikuwa na wall ambayo nilikuwa nimeibuild ambayo ilikuwa inanizuia mimi kumfikia Mungu, lakini as I allow Jesus to come in, anakuja anabomoa, ana attack issues ambazo ziko kwenye maisha yangu. Nini pride anaibomoa, nini kitu kujitegemea, kufanya nini, Mungu anaiondoa. Na ndivyo hivi Yesu alivyokuwa anakuja kwa hawa, anaondoa issue moja moja. Sasa issue ambayo nyingine ilikuwa inawasumbua sana hawa watu ni jambo la kufunga na kuomba. Ambaye alikuwa hawezi kufunga alikuwa anaonekana ni mwenye dhambi, lakini Yesu ndo anawaambia hapana, hawa hawezi wakafunga kwa sababu mimi ndio bwana harusi. Kwa hapa Yesu tunamuona anajitambulisha tena ya kwamba ni mimi ndio bwana harusi. Na vile vile hapo hapo kwa kuzungumzia ubwana harusi wake anatabiri kifo chake, kwa sababu anazungumzia kwamba bwana harusi wanawezaje kuomboleza, kwa sababu Yesu atakapoondoka wataomboleza kweli, na kweli waliomboleza. Kwa hiyo tunaona Yesu is very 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 clear. Lakini vile vile Yesu anajaribu kutackle two issues. Tunakumbuka papa na group la mbili za watu, kuna wanafunzi wa Yohana na kuna Mafarisayo, na wote wana issue zao, personal issue.
Kwa wanafunzi wa Yohana, wao pamoja na kuwa walimwona Yesu akibatizwa, walimsikia Yohana akiwaambia mimi nipungue, Yesu aongezeke, lakini bado wameng'ang'ania kuweka viraka. Ndio maana Yesu anawajibu kwenye mstari wa 18, anasema hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo kipya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha vazi na pale palipotatuka zaidi. Kwamba Yohana ameshasema mimi nimepungua, yeye ndo kama vazi Yesu ndo vazi jipya. Yesu ni vazi jipya limekuja. Sasa unawezaje kuweka kiraka kwenye vazi jipya? Kitachanika. Anasema katika vazi kuukuu. No. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Yaani huwezi kuchukua kiraka kipya ukaenda kuweka kwenye vazi kuukuu. Kwa hiyo wao walitaka kuchukua mambo ambayo yanafanyika makuukuu, mambo ya zamani yanayofanywa na Mishna, utake kuyaleta kwenye agano jipya ambayo ni Yesu amekuja. You can't do that. Wao walikuwa anawaambia wanani wa Yohana. Lakini kwa Mafarisayo ndo akawajibu mstari wa 17. Akaambia wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuu vikuu, na kama wakitia vile viriba vitapasuka, divai itamwagika na viriba vitaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba vipya vikahifadhika vyote. Kwa hiyo hapa Yesu anawaambia kwamba huwezi kuchanganya mambo ya zamani na ya sasa. Tunajua divai, juzi tulikuwa tunafanya Bible review, nilipenda one of my sister alipata very good revelation, akatuambia kwamba ile divai ni agano jipya. Sasa kama agano jipya limekuja, agano jipya linahitaji mtu mpya. Sisi ndio tunatakiwa tubadilike, tuwe watu wapya. Ndio maana Paulo anatuambia lazima tubadilishe, be ye transformed. Umeona kwamba tuwe transformed by renewing of our mind, kwa sababu tusipo renew our mind, if we have our own belief, ile divai mpya inavyokuja, ile agano jipya linavyokuja litamwagika, halitatusaidia. Na mfano mzuri tunaweza tukaangalia kwenye Biblia watu ambao waling'ang'ania kufanya vitu vya zamani na vitu vile vile nani agano, yani mambo mapya ya Mungu yalivyokuja yakawashinda. Tunaweza tukamwangalia mtu kama tukaweza tunamwangalia mtu tofauti kati ya Daudi na Sauli. Unamwangalia Daudi, yeye alivyopokea ule upako, anointing, kwa sababu aliipokea ni nguvu ya Roho, akajua jinsi ya kuitunza. Mindset yake ikawa I am a king, akaishi maisha ya king, akaweza kupigana na Goliath. Lakini ukimwangalia Sauli, Sauli alipakwa mafuta na yule yule tena, walipakwa wote mafuta na Samueli, alipakwa mafuta na Samueli, lakini yale mafuta hayakumsaidia. His mindset was not like he didn't live like a king, he lived like a servant. Na ndio maana nani Goliath alivyokuja alikimbia, alienda kujificha, hakuonekana, hakuwepo kwenye vita, kwa sababu his mindset ile anointing haikumsaidia. Na ndivyo hivi Yesu leo anavyotukumbusha na sisi, for us to receive the promises of God ambazo Yesu amekuja kutupa, wokovu tulionao, na kila we need to change our mindset, we need to know who we are in Christ. Na ndio maana mstari ninaupenda sasa hivi, na I don't know why God is bringing this passage every single day. I was preparing a message for tomorrow in church, and again and again God has given me, na wale ambao tulikuwepo juzi kwenye nani, vile vile Mungu alinipa na naenda kuisoma kwamba we need to know who we are in Christ, ili kwamba hizi baraka Mungu alizoziandaa ziweze kutusaidia. Neno la Mungu linatuambia katika 1 Peter 2:9 ya kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si wa taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa hiyo sisi ndio hao watu. Kwa hiyo na sisi tusiwe kama Mafarisayo kujaribu kutaka kuweka yani agano jipya kwenye vitu kwenye vyombo vikuukuu, tubadilishe nani zetu. Amen. Kwa hiyo mimi nimemaliza. Kama kuna mtu yoyote ana contribution kutokea hapo nilipochangia, ninakaribisha, lakini otherwise mimi nimemaliza.
Bwana Yesu asifiwe, Prof.
Amen. Karibu, karibu.
Asante. Ulipokuwa unaongelea kuhusu kuweka divai ya zamani katika kiriba kipya and vice versa, nilikumbuka ile story ya Nicodemus na Bwana Yesu walipokuwa wanaongelea kuhusu kuzaliwa mara ya pili, kwamba mtu lazima azaliwe mara ya pili. So it's the same thing. In order for you to become a vessel to receive the Holy Spirit, lazima ukubali kuzaliwa mara ya pili, uwe kiriba kipya uweze kupokea divai mpya ambayo ndio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Asante sana kwa good contribution. Kuna mwingine yoyote na contribution au swali labda toka tulipoanza kuongea, kuna mahali labda hapajaeleweka, panahitaji ufafanuzi wa aina yoyote? Hapana. Amen. Basi narudisha kipindi kwa moderator. Asanteni sana wote mliochangia na mliosikiliza. Mungu awabariki sana.
Amen, haleluya, haleluya. Kwa kweli nimebarikiwa sana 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 mno. Yani nilikuwa nakuangalia Prof hapa nasema hivi, sijui siku hizi wameongeza inakuwa ni masaa 2, kumbe bado saa moja lile lile. Basi namshukuru sana Mungu, nimemwona bosi wangu yuko Joyce. Kama uko na sehemu nyingine, sehemu nzuri ya kuongea, karibu. Joyce, nimekuona upo somewhere here.
Nipo lakini sipo sehemu rafiki, naomba umalizie tu.
Amen. Asante sana. Mi namshukuru sana Mungu, asante sana mtumishi wa Mungu Rebecca. Nimekaa hapa nikasema next week definitely nitawaalika wamama wa Awoga kwa kupitia hii link ili waingie katika madhabahu hii na waweze kupokea kile ambacho Mungu amekiweka. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu, na huwa mimi nikiingia mahali tumekubaliana na Roho Mtakatifu kwamba ukinipeleka mahali basi niondoke na kitu ambacho ulinisemesha toka asubuhi. Leo asubuhi nilikuwa napitia vitu vidogo vidogo, nikakutana na picha yangu ya mwaka 2005, nafikiri 2003, then nikamtumia one of my nieces, nikamwambia look at me, akasema oh wow auntie. Nikamwambia sasa look at me now, akaniambia auntie, kile kilikuwa ni kiriba cha zamani, hichi ni kiriba kipya, you are a total new wine. Na kwa kumalizia, tulipokuwa kwenye kongamano la wakina mama lililofanywa na Mwalimu Christopher Mwakasege, alisisitiza sana akasema, for us to receive from the Lord we must be born again, and by being born again we are being purified by him. Hallelujah.
Hallelujah.
Basi ninamshukuru sana sana Mungu kwa kupata baraka hii, ninanyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Basi tutakwenda kufunga kwa maombi. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tunasema asante. Oh, asante Mungu, asante. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna wa kufananishwa na wewe. Asante kwa ajili ya mafundisho yako ambayo ulijua at this appointed time, at this season, in the month of June, watoto wako watakuwa madhabahuni hapa wakilisikiliza neno lako. Endelea kutufundisha Bwana, endelea kutufunulia, endelea kutuonyesha mmoja mmoja kwamba tuko kwenye season mpya Bwana. Hatuwezi kukaa katika mabaraza ambayo hatutakii kukaa, na tukikaa pale basi Mungu, we are going to bring them to you Lord. Tunasema asante, asante kwa mmoja mmoja, asante kwa muda wao, asante for the time, asante for the money they've used to be able to sit in here today. Asante for those who are going to go out there and speak the word that we have been taught today. More grace and more anointing kwa watumishi wa Mungu wote. We thank you for the family of Rebecca for allowing her to be able to take this 1 hour to be able to give unto us and to pour unto us the word that you had bestowed upon her, O God. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Tunajikabidhi katika saa hizi zilizobaki kwa ajili ya kazi ambayo umeiweka kwetu mmoja mmoja, for your goodness, Lord, because you brought us here to be your servants and you are going to act as servants for the kingdom of God. Nasi Mungu utakaposema nasi wakati mwingine tena, tunajiachilia mikononi mwako, tunafunika madhabahu hii kwa damu ya Yesu, ili Mungu, when we meet again next Saturday, Jehovah God, there will be a word of the season from your servants, Lord. Tunakushukuru, tunakutukuza, nafunika anga na vitongoji vyote vya United Kingdom, Father, tunafunika kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, that they will hear the word. The churches that have been turned into bars and into galleries, Jehovah God, we have the power. We go into Birmingham Palace, we go into 10 Downing Street, Jehovah God, we speak life, we speak revival in those places, Jehovah. Umesema watoto wako pahali walipokanyaga umewapa, those who are in this prayer line through the season of Tanzania, Baba, tunasimama katikati ya kitovu cha nchi ya Tanzania. We pray, Lord God, we are not complaining, but we are going to take the complaints and turn them around because we are victorious in your kingdom. Father, we pray for the United Kingdom and United States, Father God, that you will continue to reveal your goodness and your purpose in each one of us. We thank you. It is in the name of Jesus we pray. Amen.